Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 nashuka chini mpaka 22 kwa jina la Yesu Kristo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe humzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote na alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yapo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
About.
Juzi nilikuwa nikisema ya kwamba Mungu anashuhudia watu wakamilifu.
Recently I was saying that God testifies upon upright people.
Mungu anajivunia watu wakamilifu.
That God brags about upright people.
Mungu anakujua kupita ambavyo watu wengine wanakujua.
God knows you more than any other person knows you.
Na nilikakwambia kwamba utamani Mungu akushuhudie.
And I want to tell you that you should want for God to testify.
Sababu nikisema kwamba kuna watu watatu ambao wanakuaga na ushuhuda wa mtu.
I was talking about three people that have a person's testimony.
Na mtu wa kwanza ambaye anaweza akakushuhudia
The first person that can testify about you is you yourself.
ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajijua.
You know yourself.
Unajua wewe ni nani?
You know who you are.
Unajua position yako mbele za watu.
You know your position before people.
Unajua position yako mbele za Mungu.
You know your position before God.
Unajua kama umeokoka kweli kweli au kama unajifanya tu umeokoka.
You know if you are truly saved or if you are pretending to be saved.
Unajijua kabisa wewe mwenyewe.
You know yourself, you yourself.
Aina ya pili ya mtu ambaye anakujua ni watu ambao wanaishi na wewe.
The second person that knows you are the people that live with you.
Unaweza kuwa unatudanganya hapa kanisani, mtakatifu, Bwana asifiwe.
You might be lying to us in church saying praise God.
Tunakujua kabisa hapa wewe ni dada umeokoka.
And we know that you are really a saved sister.
Lakini kwenu nyumbani wanakujua.
But at home they know you truly.
Mume wako anakujua mama kama umeokoka kweli kweli.
If you are married, your husband knows if you're really saved or not.
Kuna wamama wengine wakija hapa kanisani, hey, haleluya wamama wa habari njema.
There are some ladies when they come here in church, they act and they talk about the good news.
Lakini nyumbani kwako hauna heshima kwa mume wako.
But at home, you do not have respect towards your husband.
Mume akisema na wewe unainua sauti.
When the man speaks, you raise your voice as well.
Wanakujua nyumbani kwako.
At your place, they know you.
Na wapasta wengine hapa anajulikana ni pasta, lakini nyumbani kwake wanajua ni simba.
And some pastors, here they are known as pastors. But at home, they know him as a lion.
Wanakujua kule watu wanaishi na wewe.
The people that live with you, they know you.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine ambaye anakujua kweli kweli, ambaye hauwezi kumdanganya.
Another person that knows you truly, that you cannot lie to.
Unaweza kudanganya mume wako, mke wako, lakini hawezi kudanganya Mungu.
You can lie to your husband, you can lie to your wife, but you cannot lie to God.
Mungu anakujua.
God knows you.
Mungu alimjua Ayubu, akamshuhudia mbele ya Shetani.
God knew Job. And he testified about Job to the devil.
Anasema, umemwona mtu wangu Ayubu?
And he said, have you considered my man Job?
Mungu anashuhudia mtu.
God is testifying about a man.
Watu wanaweza wakakupatia majina wakakuita na wanavyotaka, lakini acha nikuambie, iko siku Mungu atakushuhudia kama alivyoshuhudia Ayubu.
People can give you different names and call you whatever they want. But let me tell you, there is a day they shall testify about you. Just like he testified about Job.
Maombi yangu ni kwamba Mungu akushuhudie.
May the Lord testify about you.
Kama nikatoa mfano kwamba kuna watu wamekusemea maneno ya uongo, wamekuharibia jina.
I gave an example that there are people that have spoken lies about you. They have spoiled your reputation.
Mimi nakumbuka siku moja hivi,
I remember one day
fasi sio hapa,
in a place that is not here, I asked a lady in church.
nikauliza mama moja wa kanisani, nikamuuliza kuhusu dada fulani, ule dada
I asked her about a certain girl in church.
nasikia roho yangu nampenda,
And I said, I feel like my heart likes that.
unaweza ukanipatia information yuko namna gani, tabia zake?
Can you give me information about that lady? How does she behave?
Ule mama akasema, hey, hey, umepotea njia.
Who is she? And that woman said, hey, you don't know that you have missed the road.
Ule dada ameshatoa mimba 28.
That that one has aborted 28 pregnancies.
Ule dada ni mchawi, ameshakula wanaume watatu.
That lady is a witch.
Yaani alichafua ule dada
She spoiled her reputation.
mpaka nikarudi nyuma nikasema, na mimi nisiende kufa, nisikuwe wa nne kufa pale.
She dirtied her name and he said, let me step Back, let me not die.
Lakini nikaenda kuuliza mwingine,
But now I went to ask another one.
akaniambia kweli ule dada ameokoka, anampenda Mungu yaani kabisa.
And they say that sister is truly saved. She loves God.
Akamsema vizuri.
And then for her, she spoke very good things about her.
Unaona, mwingine alisema vibaya na mwingine akasema vizuri.
Another person spoke badly, and another one spoke well.
Haleluya. Lakini kwambie watu wanaweza sema sema maneno yote wanayotaka kuhusu wewe, lakini Mungu mwenyewe ana ushuhuda wako wa kweli.
Amen. But let me tell you, people can speak whatever words they want to speak about you. But God has the true testimony about you.
Hata kama wamekuharibia temwanyaji, wamekusema vibaya sehemu fulani, wamesema unafanya biashara ya madawa, wamesema nini, kila kitu chochote kibaya wamesema kukuhusu,
Even if they've spoiled your reputation and spoken badly about you, they've said that you are doing bewitched business. They've said every bad thing about you.
Mungu wa mbinguni kama alivyomshuhudia Ayubu atakushuhudia siku moja.
That God of heaven, just like he testified about Job, he shall testify about you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili ambalo unataka uelewe juu ya maisha ya Ayubu
The second thing I want you to understand about Job's life
ni kwamba maamuzi makubwa ya maisha ya mwanadamu
is that the biggest decision of the life of a man,
au kila kitu chochote ambacho kinapitika kwenye maisha ya mwili,
oh, every single thing that happens in our bodily life, in our carnal life, every single thing, everything that happens in the life of a human being in the physical world
kila kitu ambacho kinapitika kwenye maisha ya mwanadamu katika ulimwengu wa mwili ni kwamba kimeanzia kwanza katika ulimwengu wa roho.
is that everything comes from the spiritual world first.
Biblia inasema shetani alikuwa akihangaika hangaika duniani.
The Bible says that while the devil was roaming around, while he was roaming,
Wakati anahangaika, Mungu akawa anamuuliza, Mungu akawa anaongea na shetani.
God spoke. God was speaking to the devil.
Mungu anaongea na shetani.
God was speaking to Satan.
Mungu ni roho na shetani ni roho.
God is a spirit, and the devil is a spirit.
Kwa hiyo wakawa wanaongelea mwanadamu ambaye yuko katika ulimwengu wa mwili.
In other words, they were talking about a man that was in the physical world.
Wanaongea, wanaongea, wana discuss.
They were discussing and talking.
Mungu anamshuhudia Ayubu.
God testified about Job.
Na baadaye Ayubu akaanza, shetani akaanza kusema kwamba Ayubu anakupenda sababu umembariki,
And then the devil said, why won't he love you? Job loves you because you have blessed him.
sababu umempa pesa, umempatia watoto, umempa mali nyingi.
Because you have given him money. You have given him children. You have given him wealth.
Ukisubutu tu kumnyang'anya vile vitu utaona namna ambavyo atakukufuru.
That if you take away those things, you shall see how he shall curse you.
Shetani akawa anaongea vile mbele za Mungu.
The devil was speaking like that before God.
Mungu akamwambia, sasa wewe shetani sikia, nakuambia kwamba Ayubu hanipendi tu sababu nimembariki,
And then God told him, say, now listen, Satan. I tell you that Job does not love me just because I blessed him.
na kupatia sasa uwezo ya kugusa kila kitu ambacho Ayubu iko nacho,
Now I'm giving you the power to take away every single thing that he has.
lakini usiguse maisha yake, usiguse roho yake.
But do not touch his person. Do not touch his life.
Mungu akampatia shetani ruhusa ya kugusa maisha ya Ayubu.
That God gave the devil permission to touch everything of Job.
Na hapo hapo kwenye mstari wa 10 hapo Biblia inasema
And the Bible says in verse 10
watoto na mali za Ayubu zikaanza kupotea.
that the children and the wealth of Job started to go.
Unaona maongezi yalikuwa yanapitika katika ulimwengu wa roho,
You see, there was a dialogue going on in the spiritual world.
lakini Ayubu anakuja kuyaishi huku katika ulimwengu wa mwili.
But now it came to be manifest in the physical life of Job.
Nataka nikuambie ya kwamba jinsi ulivyo hapo, kila kitu ambacho unapitia kwenye maisha yako, iwe kizuri au kibaya,
I want to tell you that the way you are there, whatever it is that you're going through in your life, whether it is good or bad,
ujue ya kwamba kuna maamuzi fulani ambayo yamechukuliwa
know that there is a certain decision that has been made in the spiritual world.
kwenye ulimwengu wa roho, alafu ndo unayaishi kwenye ulimwengu wa mwili.
And now it is being manifest in your physical world.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha yote yanaanza katika ulimwengu wa roho.
Any form of life, life comes from it, it is derived from the spiritual world.
Mungu huko mbinguni akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
God in heaven said, and let us make a man in our own image.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Mfano ambao Mungu alisema tumfanye mtu ni kwamba mtu tunamfanana Mungu katika picha ya kiroho.
The image that God was talking about, he was talking about the spiritual one.
Wewe sio mwili wako.
You are not that body of yours.
Wewe ni roho.
You are a spirit.
Sababu hiyo ndio iliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Because that was made in the image of God, this body came out of ashes and it shall go back to ashes.
Hii mwili ilitoka kwenye mavumbi na itarudi kwenye mavumbi, lakini roho yako itaendelea kuishi, sababu maisha yako yalianzia katika ulimwengu wa roho.
But your spirit shall continue to live. Because your life started in the spiritual world.
Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikujua,
And God told Jeremiah, he said, I knew you before you were formed.
kabla haujaingia kwenye tumbo ya mama yako nilikutakasa,
He said, I knew you before you were formed in your mother's womb.
That I sanctified you.
Mungu, yani kabla wewe haujawa mama hivi, kabla haujakuwa baba, tayari Mungu alikuwa ashakuumba.
In other words, before you became a mother like this, before you became a father, God already knew you.
Tayari kabla haujavaa ile nguo nyeupe,
Before you wore that white cloth,
kabla haujakuwa kijana,
before you became a youth,
kila kitu kilikuwa kimeshafanyika kwenye maisha ya roho.
everything had already been done in the spiritual world.
Ndio maana wakati wote ukiona mambo yanaharibika kwenye maisha yako,
That is why when you see things getting destroyed in your life,
usione ule uharibifu kwenye hali ya kimwili,
do not look at it in a carnal way,
lakini ingia kwenye hali ya kiroho.
but go into the spiritual.
Ukitengeneza vitu kwenye hali ya kiroho, kila kitu kitakuwa kizuri katika hali ya kimwili.
If you fix things in the spiritual, everything else shall become okay.
Si ndio maana kitu chochote kinapitika kwenye maisha yako,
That is why everything that happens in your life,
ukiangalia kwamba kuna maamuzi fulani yamechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
you're supposed to first look and understand that there are decisions that have been made in the spiritual world.
Nimewahi kuona watu
I have seen people,
wa mtu
someone's auntie, someone's paternal aunt,
au mtu mbaya tu ambaye anachukia watu, anaona familia ina wasichana wazuri,
or someone that just hates people. He sees a family that has beautiful girls, girls that have studied,
wasichana ambao wamesoma, alafu anasema neno, anasema wale wasichana wote hawataolewa,
and then she speaks a word. She says all those girls, they will never get married.
wote watazaazaa wakiwa pale nyumbani kwao.
All of them, they shall give birth from there at home.
Amesema ile neno, na ile neno imetokana na nguvu fulani ya kiroho,
That they have said those words. And those words have come from a certain power in the spirit.
na inakuja kukuta watu ambao ni wadhaifu, hawana zile nguvu za kiroho,
Now when those words come and find people that are not strong in the spirit,
alafu ile neno unaona inatimia kwenye maisha ya watu.
now that word starts to come to life in people's physical life.
Ndio maana kila situation ukiona uko dada,
That is why if you see that you are a sister, you have asked God for a marriage, and the marriage has delayed, do not take it, ask the Spirit.
umeomba Mungu nipe ndoa, ndoa inachelewa chelewa, usichukulie hali ya kawaida. Uliza roho, uliza Mungu, sababu Mungu ndo ana control ulimwengu wa roho.
Ask God, because He is the one that controls the spiritual world.
Katika ulimwengu wa roho, ingia kwenye maneno yote ambayo yalisemwa juu yako,
In the spiritual world, touch every single word that has been spoken about your life, and then rub it in the spiritual world.
uyafute katika ulimwengu wa roho, na utaona mabadiliko yataanza kuonekana katika maisha yako ya kimwili.
You shall see changes in your life, in your spiritual, in your.
Mungu akusaidie sana.
May the Lord help you
Kila picha ambayo imewekwa kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho,
that every single picture that has been put in your life in the spiritual world,
identity ya watu wengine imebadilika katika ulimwengu wa roho.
some people's identities have been changed in the spiritual world.
Wewe ni kijana lakini wanakuona kama mzee.
You are a young guy, but most people see you as an old man.
Wewe ni mtu fulani mkubwa, lakini kile unachopitia hakikufanani.
You are maybe a certain big person, but what you're going through does not even look like you.
Ninaomba Mungu ambaye anaongoza ulimwengu wa roho akarudishe picha yako original katika jina la Yesu Kristo.
I am praying that the God that is leading the spiritual world, that they may bring back your original look in Jesus' name.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Pointi nyingine
Another point
ni kwamba shetani
is that the devil,
anapotaka kuharibu maisha ya mtu, akitaka kuharibu maisha ya mtu,
when he wants to spoil someone's life,
shetani akitaka kuharibu huduma ya mtu,
when Satan wants to spoil someone's ministry,
shetani akitaka kuharibu yani uchungaji wa mtu, kwa mfano mchungaji, shetani akitaka kuharibu huduma yako,
for example, if you're a pastor and the devil wants to spoil your ministry,
shetani anapitia vitu vitatu.
he passes in the following way.
Ana tekniki tatu ambazo anazitumia.
He has three techniques that he uses.
Nashukuru Roho Mtakatifu sababu amefanya kwamba tugundue njia zake.
I thank the Holy Spirit because he has made us understand the ways of the devil.
Amefunua hili neno ili njia ambazo shetani anazipitia kuharibu maisha yako
He has revealed this word, that the ways that the devil uses to destroy your life,
uweze kuweka mipaka asikufikie tena na asiharibu tena maisha yako.
that you may put boundaries, that he may not come and destroy you.
Kitu cha kwanza au njia ya kwanza ambayo shetani anatumia kuharibu maisha ya mtu,
The first thing that the devil uses to destroy someone's life.
ukisoma hapo kuanzia mstari wa 14 mpaka 22,
If you read from 14 to 22,
Biblia inasema Ayubu alikuwa akikaa tu,
the devil is saying that Job was seated,
anakuja analetewa habari
and then they were bringing news to him
kwamba watoto wako walikuwa kwenye nyumba ya mkubwa wao,
that your children were seated in their elder brother's tent,
wanakula na wanakunywa divai, wanafurahi.
and they were eating and drinking wine.
Upepo mkali ikaja ikaanguka, ikaangusha hiyo nyumba,
And then a strong wind came. A strong wind came and it fell on
na watoto wako wote wamekufa.
the wind,
Mimi tu nimebaki kukuletea habari.
that I alone have stayed to come and give you the news.
Njia ya kwanza ambayo shetani anapitia kuharibu maisha ya mtu,
The first way that the devil uses to destroy someone's life, They pass through the family.
anapitia kwenye familia. kuharibu familia.
He destroys the family.
Ili shetani akuguse wewe mzazi,
In order for the devil to touch you, the parent, he shall touch your child or your husband.
atapitia kwa mtoto wako, atapitia kwa mume wako. Ili akuharibu wewe mtoto kwenye nyumba, ili aharibu maisha ya watoto, shetani atakuja kuwachonganisha baba na mama.
In order to destroy you, the child, in order to destroy the life of the children, the devil shall come and bring disharmony between parents.
Mnavurugana, mnavurugana, mna divorce,
Now you get a divorce.
alafu watoto wanabaki kuhangaika hangaika, sababu anajua kwamba hao watoto wakilelewa na baba na mama
Now the children start to suffer. Because Satan knows that if these children are raised by both parents, they shall be very great children.
watakuwa watoto wakubwa sana kwenye jamii. Ili hao watoto wahangaike, acha niwachonganishe baba na mama.
In order for these children to suffer and to not them is disorganized.
Na mimi nasimama leo kama mtumishi wa Mungu kusema nyumba zote ambazo shetani ana mpango wa kuzivuruga, ana mpango wa kuvuruga ndoa yako ili watoto wako wateseke, mipango yake imeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
And now I stand as a servant of God today to declare that every single home that the devil is planning to destroy, that the devil is planning to disorganize your marriage, all his plans have failed in the name of Jesus.
Nyumba yako haitavurugika, unyumba wako hautavurugika, watoto wako wamefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Your home shall not be destroyed. Your marriage shall not be destroyed. Your children are covered with the blood of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Ayubu analetewa habari ya kifo ya watoto wake,
Job was given the sad news of the death of his children.
watoto wazuri, vijana, mabinti wazuri, warembo, wote wanakufa.
Very good children, young and energetic, beautiful daughters. They died.
Utajisikia namna gani wewe mzazi, eti watoto wote wamekufa?
How would you feel if you were that parent? That all your children have died.
Kuna watoto ambao shetani ameua maisha yao,
There are children whose lives the devil has killed.
ameharibu, amefanya watoto wengine wawe na tabia mbaya.
The devil has destroyed those children and made them so bad mannered.
Umezaa mtoto unafurahi,
You give birth to a child and be happy.
lakini huyo mtoto anakuja anaendelea kuwa mkubwa,
But the more that child grows,
badala ya ule mtoto awe baraka kwako wewe mzazi,
instead of that child being a blessing to you, the parent, the child starts getting spoiled, starts smoking weed.
mtoto anaanza kuharibika, anaanza kuvuta bangi, anakuwa shege, kupora mali za watu barabarani.
The child starts stealing from people, pickpocketing on the road.
Unaanza kujiuliza, unaanza kulaani, unasema kabisa ni Mungu, kwa nini ungekufa hata siku ulizaliwa?
Now you start to curse and say this child should even have died when he was born.
Ni njia ya shetani kuvuruga maisha yako, kukukosesha amani.
That is the way the devil is using to destroy your life.
Shetani anaharibu tabia za watoto wako.
In order to finish your peace, the devil uses and destroys your children.
Ndio maana wewe kama vile mzazi,
In other words, that's why you as a parent, listen carefully.
unisikie vizuri, nasema mzazi, usifanye mzaa na mtoto.
You, a parent, do not joke with your child.
Hakikisha ya kwamba ule mtoto umemdedicate kwa Mungu.
Make sure that you dedicate that child to God.
Haleluya.
Amen.
Sababu shetani hafurahiagi anavyokuona uko na watoto wako hivyo.
Because the devil is not happy when he sees you happy with your children.
Anatumia hata watu wengine.
The devil can even go through other people.
Mimi nimewahi kusikia wazazi, anaona mtoto wa jirani yake anapita,
Me, I've had parents seeing the parent of the neighbor passing.
kabinti binti anaanza kuonekana msichana,
When the girl has started to look good,
anaanza kuongea maneno mabaya, sema hey, ona kale katoto katakuwa kamalaya kale.
they start speaking bad things about other people's children.
Mzazi anaongea hivyo juu ya mtoto wa mwenzake, na ile maneno usipoifuta, usiposhughulikia yale maneno,
A person who also has her own children speaks bad things about another person's children. Now, if you do not take care of those words, those words may come true in your child's life.
inaendaga kutimia. Ndio maana hakikisha ya kwamba umesha dedicate mtoto wako kwa Mungu.
That is why make sure you have dedicated your child to God.
Unamleta kwenye madhabahu ya Mungu, unatoa na sadaka ya kueleweka kwa ajili ya huyo mtoto wako,
Bring the child to the altar of God. Give offertories and sacrifices for that child of yours.
ili protection ya Mungu iwe juu yake, ili maneno mabaya ya wachawi ya waovu isifanye kazi kwenye maisha yake.
So that the protection of the Lord is upon that child. So that bad words of witches do not work on that child's life.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wakati angali mdogo
When a child is still young, is a very good child.
ni mtoto mzuri, lakini akifikia umri fulani anaanza kuharibika.
But when the child becomes of a certain age, they start to get spoiled.
Ni mpango wa shetani kuharibu maisha yako.
It is the devil's work to destroy your life.
Utaona watoto wa wachungaji wengi sana
You see a lot of pastors' children.
wanakuwaga watoto wabaya, wavuta bangi, mabinti hawaeleweki, yani wanaishi tu maisha ya ovyo, mtoto wa pasta,
They are usually bad children, smokers. That the daughters live very bad lives, pastors' daughters.
ili tu ushuhuda ya mchungaji iharibike.
So that the testimony about that pastor can be destroyed.
Biblia inasema ukishindwa kuchunga nyumba yako, utachunga namna gani kanisa?
The Bible says that if you fail to reign over your house, how shall you manage the church?
Kwa hiyo shetani anapita kuharibu tabia ya watoto wako ili pia huduma yako iharibike.
In other words, the devil spoils the behavior of your children so that your ministry can be destroyed.
Ndio maana yani ukijituma, kama unafanya kazi ya Mungu,
That is why if you've decided to do ministry,
ujue kwamba mapepo zote, mabomu zote za shetani zinakugeukiaka wewe.
you should understand that all the bombs, every demon, they turn now to you.
Lazima uombe sana juu ya familia yako.
You're supposed to pray for your family.
Shetani alijua kwamba akifanya hivyo akiharibu familia ya Ayubu, akiua watoto wa Ayubu, Ayubu atamkufuru Mungu.
The The devil knew that if he had done that, that if he had destroyed Job's family, that if he had killed the children of Job, that Job would curse the Lord.
Lakini pamoja na yote, Ayubu hakumkosea Mungu hata siku moja.
But irrespective of all, Job did not wrong the Lord.
Nakwambia na wewe, acha Mungu Roho Mtakatifu akusaidie.
Now I'm telling you that let the Spirit of the Lord lead you.
Hata kama familia yako itavurugika namna gani, hata kama shetani atapitia njia gani ya kuvuruga familia yako, usimwache Mungu katika jina la Yesu.
That no matter how your family may be destroyed, that no matter what way the devil uses to disorganize your family, do not leave God in Jesus' name.
Sema kwa sauti, sitamwacha Mungu.
Speak with a loud voice and say, I shall not leave God.
Kama Ayubu, sitamwacha Mungu wangu aliyenipa hiyo familia.
And like Job, I shall not leave my God. He that gave me that family,
Hata ikivurugika, yeye mwenyewe ataikusanya tena katika jina la Yesu.
even if the family gets scattered, he shall gather it.
Na mimi naomba kote ambako familia yako ilivurugika, Mungu wiki hii Mungu atatengeneza.
And now I'm praying that wherever a family has been scattered, that may the Lord fix it this week.
Sema amen.
Say amen.
Kitu cha pili shetani anaharibu kwenye maisha yako
The second thing that the devil spoils in your life, so that he can disorganize you and make you leave God, he destroys your income, your finances.
ili akuvuruge umwache Mungu, anaharibu uchumi wako, finance. Anakufanya maskini
He makes you poor so that you may leave God.
ili umwache Mungu, ili hata uende kumwabudu yeye shetani.
So that you can even go and worship him, the devil.
Shetani, Ayubu amekaa tu, wanamwambia watu walikuja, wamebeba punda zako zote, ngamia zako zote.
Job was seated. And they told him, people came. And they have taken all your donkeys and camels.
Biblia inasema Ayubu alikuwa na ngamia zaidi ya 5,000.
The Bible says that Job had over 5,000 camels.
Ngamia ndio ilikuwa kama vile gari ya usafiri.
Those were like the cars for transportation.
Wamebeba zote na zingine wamezichoma.
They took all and they destroyed the rest.
Njia ya shetani kukuvuruga umwache Mungu,
The way that the devil uses to disorganize you so you may leave God, it comes to destroy your business, that your business may not proceed, that your education, that you should look for a job and not get one.
anakuja kuharibu kazi yako, biashara yako isiendelee, masomo yako umesoma, unatafuta kazi haupati kazi, unahangaika unahangaika na madigrii na madigrii, unakosa kazi.
You start to suffer. You start moving around with your degree. You fail to get a job.
Shetani kitu ambacho anataka hapo, uanze kusema kwamba huyu Mungu naye ananichosha, nimemuomba sana, nimemlilia sana, nimemtegemea sana, namwacha Mungu, naenda kutafuta, niende zangu Freemason nipate pesa nifanikiwe huko.
What the devil wants is that you may say, I've prayed enough, I'm tired. I've cried to God enough. I have trusted him enough. Now let me go and look for money, for blessings in my own way.
Hicho ndio shetani anakifanya.
That is what the devil wants.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie, shetani anakujaribu hata kama umeokoka.
Let me tell you, the devil will try you.
Alimjaribu Yesu
He even tempted Jesus
kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 pale,
in Matthew chapter 4.
ukisoma mstari wa 8 wa 9, shetani anaanza kumwambia Yesu aseme niabudu, unisujudie, hivi vitu vyote ni vyangu, nitakupa.
If you read from verse 8 to 9, he told Jesus that you bow and worship me, that every single thing here is mine, I shall give it to you.
Anakuambia nitakupa vyote.
He tells you, I shall give you everything.
Shetani anaweza akakuambia hivyo dada.
The devil can tell you that, sister.
Unaona tu mwanaume fulani anakuja kwako, anakuambia kama unataka nikupe kazi, nikupe gari, nikupatie, nifanye maisha yako mazuri,
You just see a certain man coming to you. And he says, if you want a job, you want a car, you want your life to change.
uzini na mimi nitakupa.
He says, just fornicate with me, I shall give you.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu akamjibu shetani,
But Jesus replied, Satan, and said,
akamwambia sitakuabudu.
he said, I shall not worship you.
Imeandikwa utamwabudu Mungu mmoja tu.
That it is written that you shall worship the only God.
Usisakrifie maisha yako juu ya vitu vya dunia.
Do not sacrifice your life because of worldly things.
Hata kama ukikosa, nikwambie, ukikosa leo, Mungu atakupa kesho.
Even if you lack. Let me tell you, if you lack today, the Lord shall give you tomorrow.
Usipopata mwezi huu, mwezi wa Disemba Mungu atakupa.
If you do not get this month, in December, God shall give you.
Usishawishike na shetani kutafuta pesa za madawa, hata kama akikunyang'anya vile ambavyo uko navyo.
Do not be convinced by the devil to start looking for money in other ways. Even if he takes away everything that you have.
Ayubu alipoteza kila kitu, alipoteza mali zote, lakini pamoja na yote hakumwacha Mungu hata siku moja.
Job lost everything. Job lost all his wealth. But he did not leave God.
Hakumwabudu shetani sababu ya mali.
He did not worship the devil because of wealth.
Baki kwa Mungu, tegemea Mungu, mwamini Mungu.
Stay with God. Trust God. Trust in God.
Anayemtoa mtu chini atakutoa siku moja na atakuinua.
God that picks someone from the ground, he shall pick you also and he shall lift you.
Unaweza ukapiga makofi kama unanielewa vizuri.
Can you clap for Jesus if you understand me?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wameingia kwenye Freemason
A lot of people have gone into devil worship because of problems.
sababu ya shida. Mtu anaona shida zimezidi,
Someone sees and says other problems have become too much.
Nimewahi kuona kijana moja ametoka safari ya mbali, amevuka mainji na mainji,
I have seen a certain young guy. He had traveled a long way, come from many countries.
akafika kuniambia mimi nakuja kujiunga, nasikiaga huku kwamba kuna yani wanaingizaga watu Freemason.
He said, I have come all the way to come and join because I heard that people enter that have suffered enough.
Mateso imepita, sina baba, niko na mamangu anaishi maisha ya mateso sana, nataka na mimi nimsaidie mamangu.
I have no mother, no father. And my mother is suffering. I want to help her.
Kwa hiyo kwa chochote ile, yani lazima niende tu, kama ni kutoa mtu
In other words, I am going to go there.
nitatoa, lakini na mimi nipate pesa.
Even if I have to sacrifice a person, I'll sacrifice them so that I get money.
Shetani amesababisha umaskini ndani ya maisha ya watu
The devil has made sure people are poor,
ili ufikie ile hatua ya kusema na mimi nitatoa hata mtu.
so that you may reach a point of saying, I can give a person.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Hata kama utapitia piaka ya namna gani,
No matter what you may go through, no, even if you stay with just one cloth, even if you lack food, and your children, you can't even pay for them fees, stay and trust the Lord.
umebaki na nguo moja, umekosa chakula, watoto wameshindwa kusoma, baki kumtegemea Mungu. Mungu anayebadilisha maisha ya mwanadamu, Mungu unayemuomba usiku na mchana, hata kuacha kwenye ule umaskini.
The God that changes the lives of people, the God that you pray to day and night, he shall not leave you in that poverty.
Mungu atakuinua tu.
God shall lift you.
Njia ya tatu shetani anapitia kuharibu maisha ya mtu.
The third way that the devil uses to destroy someone's life,
Shetani anaingilia kuharibu afya,
the devil now destroys your health.
kuharibu, kukuletea magonjwa,
He brings you sicknesses.
kuleta magonjwa kwenye nyumba
He brings sickness in home
ili tu uache Mungu.
so that you may let go of God.
Ayubu akaanza kugonjwa, ameshapoteza watoto, amepoteza mali, alafu ni mgonjwa, hana pesa za kwenda hospitali.
Job now started to get sick. He had already lost his children. He had lost his wealth. Now he lost his health. Now he couldn't even afford medication.
Mpaka mke wake anamwambia Ayubu,
And then his wife told him, Job,
mtukane Mungu tu, mkufuru Mungu.
he said, just curse God.
Lakini katika yote Ayubu akasema siwezi kumkufuru Mungu.
And then Job said, I shall never curse God.
Nilitoka kwenye mavumbi na nitarudi kwenye mavumbi.
That I came from ashes and to ashes I shall go.
Nasema na wewe hivi ya kwamba magonjwa ambayo yanasumbua maisha yako wakati mwingi
And I'm telling you like this, that the sickness that is disturbing your life, do not look at it basically.
usiyaone ya kawaida. Kuna magonjwa mengine unaweza ukatumia pesa nyingi sana kwenda mahospitali,
There are some sicknesses that you may spend a lot of money on treating.
lakini usipoyashughulikia katika ulimwengu wa roho,
But if you do not handle them in the spiritual world, I'm telling you that getting fine will get.
nikwambie kupona itakuwa impossible. Lakini mimi namwamini Mungu anayeitwa Jehova Rafa.
But I trust God that is called Jehovah Rapha.
Haijalishi ni magonjwa yamekutupia, haijalishi ni magonjwa yametokea wapi, haijalishi yametokea kwenye mavirus fulani.
Irrespective of the sickness that has been thrown at you, irrespective of where the sickness has come from, irrespective of whether it has come from certain viruses, I'm telling you that if you look up to the heavens, the God that is called Jehovah Rapha,
Nakwambia ukiangalia mbinguni, Mungu anayeitwa Jehova Rafa, aliyeponya vipofu na viwete, aliyeponya mtu ambaye amegonjwa kwa miaka 38, aliyeponya mwanamke ametoka damu miaka 12, huyo Mungu aliyemponya Ayubu, Bible anasema ngozi yake ikarudi tena laini kama ya mtoto mchanga.
that one that healed the deaf and the blind, that one that healed someone that had been sick for 38 years, that one that healed the woman that had bled for 12 years, that God that healed Job. The Bible says that his skin was made new.
Huyo Mungu ukimwamini
If you trust that God, if you trust that God, he can heal you too.
huyo Mungu anaweza kukuponya hata wewe. Anaweza kukuponya, nasema hivi, anaweza kukuponya.
He can heal you. That's what I'm saying. He can heal you.
Usimwache Mungu.
Do not leave God.
Mwamini Mungu.
Trust God.
Mwamini Mungu.
Trust God.
Mwamini Mungu.
Trust in God.
Mwamini Mungu. Na kurudia tena kwamba umwamini Mungu.
Trust God. I'm telling you, trust God.
Mungu ambaye nakuhubiria hapa ni Mungu anayeponya.
The God I'm preaching about is a God that heals.
Ni Mungu anayemtoa mtu chini.
He is a God that picks someone from the ground.
Hata kama umeishiwa kila kitu, hata kama umepoteza kila kitu, Mungu anaweza kukuanzisha tena upya, akakubariki kuzidi ambavyo ulikuwa unatarajia, kuzidi vile ambavyo ulikuwa mara ya kwanza.
Even if you've lost everything, even if you've lost everything, God can give you. God can even bless you beyond what you even thought. God can bless you beyond how you used to be before.
Huyo Mungu acha atembelee maisha yako siku ya leo.
That God, may he visit your life today.
Unaweza, kuna kitu fulani ambacho wewe mwenyewe unajua kwenye maisha yako
There is something that you know about your life that has already been destroyed.
ya kwamba kimeharibika.
God's time